Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, headlines za kocha mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba bado zinaendelea kugonga gonga kwenye vichwa na magazeti mbalimbali, lakini taarifa ambazo zimefika mezani kwangu ni kwamba Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe tayari kashamalizana na viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kurejea kwa wanamsimbazi na kuweza kuitumikia klabu hiyo ambayo imefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa hizi zilianza kutoka siku ya Jumapili Januari 10 na zikimuonesha Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe akiwa na viongozi waandamizi wa Simba kwa ajili ya kumwaga wino wa kuitumikia klabu hiyo. Hizi picha, kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zina trend sana siku ya Jumapili zikimuonesha Patrick Aussems. Sasa sijui kama na wewe unathibitisha kwamba ni kweli Uchebe amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba ama la, lakini hebu tizama, chukua sekunde zako mbili ama tatu kuzitizama picha hizi, alafu kisha tuje kwa pamoja ku draw conclusion juu ya picha hizi, lakini pia juu ya Aussems kuweza kumwaga saini katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hebu tizama kwa makini picha hizi. Naamini utakuwa umepata concept ama pia kuthibitisha kwamba huenda taarifa hizi za Aussems kurejea katika klabu ya soka ya Simba zikawa ni kweli. Tuidadavue kwa kifupi picha hii. Ukitizama hapo kwenye meza anaonekana ni Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, alafu pembeni yake yuko Salim Abdallah Try Again ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba. Yani akitoka Mo anayefuata ni Salim Abdallah Try Again kwenye ile bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo Salim akiwepo hapo ina maana anamwakilisha mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi yani Mohamed Dewji. Lakini pia kitu ambacho kinaonesha kwamba hii picha inawezekana ni ya current, yani ya hivi karibuni, ni kwamba kipindi ambacho Aussems alikuwa Simba, Try Again alikuwepo. Kwa hiyo inawezekana hii ni picha ya zamani, lakini inachoonyesha upya wa picha hii ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye anaonekana nyuma ya huyo bwana hapo ambaye amevaa suti, lakini pia pembeni yake anaonekana ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Hivi ndivyo jinsi ambavyo picha hii inaweza ikawa na uhalisia wa zaidi ya 50% ya Patrick Aussems kuweza kumwaga wino wa kurejea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini scenario nyingine ni kwamba CEO wa Simba na pamoja na Manara wako kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Manara yuko Zanzibar na CEO yuko Zanzibar, basi Aussems pengine akawepo kule Zanzibar kwa sababu na timu pia iko kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Hizo ndizo facts ambazo mimi nimeziona kwenye picha hizo ambazo zimekuwa zikitrend. Naamini hata wewe utakuwa umekutana na picha hizo, au kama bado hujakutana nazo, naamini utakuwa umeverify ama kuangalia kwamba huenda ikawa taarifa hizo ni za ukweli na zina asilimia zaidi ya 50 kutokana na picha hizo ambazo tumeweza kuzishuhudia so far. Tunasubiria viongozi wa Simba waweze kuja na tamko juu ya pengine kama Patrick Aussems ataweza kurejea baada ya picha hizo kuonekana zikitrend na watu wengi wamezirepost. Ukipita kwenye Instagram pages za wale mashabiki mbalimbali wa Simba ambao wana own accounts, kuna watu wanajiita Simba Breaking News, kuna watu wanajiita Simba Nations na vitu vingine kama hivyo. Wengi wamekuwa wakiposti picha hizo za Aussems, lakini pia wakitoa baadhi ya maoni yao juu ya kikosi cha Simba, lakini juu ya mustakabali mzima wa kile ambacho wanachokihitaji. Wengine wameona kurejea kwa Aussems ni kama Simba itakuwa inalamba matapishi yake mwenyewe, lakini pia wengine wameona ni kitu kizuri kama ni kocha ambaye aliisogeza Simba mpaka hatua ya robo finali, kwa nini usimrejeshe ili mafanikio kama yale ya kufika hatua ya robo finali yaweze kurejea. Watu wengi wamekuwa na mitizamo tofauti tofauti juu ya urejeo wa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe mara baada ya picha hizo kuweza kutolewa na kuweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwenye kauli aliyoitoa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuhusiana na mchakato mzima wa kutafuta mrithi wa Sven Vandenbroeck aliweza kueleza kwamba na CV kwenye CV ambazo zimetumwa mpaka hivi sasa mezani kwake zimo CV zaidi ya 100, lakini pia kuna ambazo ni 50 ambazo wanazipitia hivi sasa kujaribu kuverify kwamba ni nani atakuja kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck, na hivyo taarifa za Aussems ama taarifa za nani ambaye atakuja bado hazijaweza kuthibitishwa, kwani hakuna candidate yoyote ambaye ametajwa na viongozi wa Simba kwamba huyu ametuma CV yake kwa ajili ya kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Lakini CV ni nyingi, akitanabaisha kuna makocha kutoka Ufaransa, wengine kutokea Ulaya, wengine kutokea Afrika hapa hapa. Wengi wanahitaji kibarua cha kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimefuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia wengi wanahitaji kuja kuifundisha klabu hii ambayo ni kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ikiwa ni moja kati ya vilabu ambavyo vinasaka mafanikio kwenye ukanda wa bara la Afrika kwa ujumla kwa kufanya vizuri katika michuano hii ya Champions League na kuhakikisha wanaweza kufikia malengo ya kutoa ubingwa na kufika katika malengo hayo. So far hayo yalikuwa ni maelezo ya Barbara Gonzalez akijaribu kueleza aina ya makocha ambao wametuma CV zao. Tukirejea kwenye swala la Patrick Aussems, tuangalie maoni ya watu aina mbili ambao wamekuwa wakijitokeza wengi kwenye mitandao ya kijamii na kudiscuss swala hili la Patrick Aussems Uchebe. Alafu kisha na wewe nitakupa nafasi yako kwenye comment section pale, na mimi nitapokea mawazo yako, alafu nitapita nayo na kisha nitakujibu kutokana na hoja zako ambazo utaweza kuziandika hapo chini kwenye comment section. Kwanza tutizame swala la Aussems kurejea katika kikosi cha Simba. Ukizungumza makocha ambao walifanikiwa katika kikosi cha Simba kwa zaidi ya makocha 15 ambao wamepita kwenye miaka 10 iliyopita ya kikosi cha Simba, Aussems anaonekana kufanikiwa zaidi kuliko makocha wengine. Mafanikio yake yalikujaje? Kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuisogeza timu kufika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa kabisa ya ngazi ya klabu barani Afrika. Kama utakumbuka, kabla ya Aussems kuifikisha Simba robo fainali, ilikuwa Simba mara ya mwisho kushiriki hatua ya makundi tu ilikuwa ni mwaka 2003. So far Aussems akaja na kuvunja hiyo rekodi ambayo ilikuwa haijafikiwa kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2018, zaidi ya miaka 15 ikiwa rekodi hiyo ya Simba kurejea katika hatua ya makundi haikufikiwa mpaka Aussems ambapo aliweza kuifikisha Simba, lakini mbali zaidi aliweza kufika hatua ya robo fainali. Kilichofanyika msimu mmoja baadaye, ilionekana kwamba Simba wame lose key players ambao walimfanya Aussems waweze kufika nao robo fainali, na wakaleta nyota wengine wapya ambao ilimhitaji pengine Aussems muda wa kutengeneza kikosi kingine kwa ajili ya kuweza kupambana. Nyota ambao waliondoka katika kikosi cha Simba, alikuwemo mtu kama Haruna Niyonzima, alikuwa mtu kama Emmanuel Arnold Okwi, alikuwa mtu kama James Kotei, lakini pia baadhi ya nyota wengine kwenye eneo la ulinzi kama Juuko Murshid naye aliweza kuondoka, lakini pia kina Jianu upande wa kulia kule ambapo alionekana kuvivaa viatu vya Shomari Kapombe kipindi ambacho Kapombe alikuwa injury, aliweza kuondoka na yeye sambamba na kina Asante Kwasi. Akaja kuletewa nyota wengine ambao walikuwa na ubora na walikuwa ni nyota wazuri kama kina Sharaf Eldin Shiboub, unawazungumzia kina Deo Kanda ambao walikuja kuvaa viatu vya Emmanuel Okwi, lakini pia wakaja kina Francis Kahata na nyota wengine wengi ambao walikuja kwa ajili ya kurejesha makali katika kikosi cha Simba, na ilimhitaji Aussems kutengeneza combination ili aweze kufanya vizuri, lakini wakati ambapo anakutana na UD Songo, combination ilikuwa bado haijawiva na Simba ikaweza kusukumwa nje kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Aussems akaonekana credit zote za kufika hatua ya robo finali hazina maana tena kwa kutolewa hatua ile ya awali na UD Songo, na baadaye alitafutiwa kosa la kinidhamu na akaweza kutimuliwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akionekana kushindwa kusimamia nidhamu ya wachezaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So far story ya Aussems ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo huo ni mtizamo wa watu ambao wanaona Aussems arejee katika kikosi cha Simba. Mtizamo wa watu wengine wanaona kama Aussems aliweza kuondolewa kwa ajili ya kushindwa kusimamia nidhamu ya kikosi cha Simba, sasa iweje vipi arejeshwe hivi sasa? Atakuwa na mikakati gani mipya ya kuweza kusimamia nidhamu ya kikosi cha Simba? Kama unakumbuka kipindi cha Aussems, ndiyo swala la kina Chama na Mkude na kina Nyoni kuchelewa ndege ya kwenda kule kanda ya Ziwa lilichukua headlines na ikaonekana kwamba Aussems Ni rafiki sana wa wachezaji, na hata mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alizungumza kwenye mkutano mkuu wa Simba mwaka ule 2019 kwamba yeye anaamini sana kwenye nidhamu. Kwa hiyo kocha akishindwa kusimamia nidhamu basi hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mlengo ndo huo, watu wawili ama watu aina mbili, mashabiki aina mbili wa Simba wamekuwa wakitofautiana kwenye mambo hayo. Hem, nipe wewe komenti yako, unazungumziaje Aussems akirejea Simba?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.